Ndugu mtazamaji wa Citizen, aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia siku ya Jumatano Agosti 6 mwaka 2025 wakati akipatiwa matibabu hospitalini nyumbani kwao jijini Dodoma. Taarifa za kifo chake zimetolewa na spika wa Bunge na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson, ambaye amesema taifa limepoteza kiongozi mahiri na mwenye historia ndefu katika siasa na uongozi wa umma nchini Tanzania. Hayati Ndugai alizaliwa mnamo Januari 21 mnamo mwaka 1963. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mtare kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ya Kibaha mwaka 1978 na baadaye alijiunga na shule ya sekondari Old Moshi kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1984. Marehemu Job Ndugai alisoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori katika chuo cha Mweka mnamo mwaka 1986 hadi mnamo mwaka 1988 na baadaye shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1993. Aliendelea na masomo ya umahiri nchini Norway katika chuo cha kilimo kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1996 na kumaliza shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara katika taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Marehemu Ndugai alianza safari yake ya kisiasa akiwa mbunge wa Kongwa tangu mwaka 2000, nafasi aliyoishikilia kwa zaidi ya miongo miwili. Alihudumu kama naibu spika wa bunge kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015 kabla ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo Novemba mwaka 2015 kwa kura 254 kati ya kura 365, akimshinda mgombea wa Chadema Goodluck Ole Medeye. Katika kipindi chake cha uongozi wa bunge alisimamia mijadala kadhaa mikubwa ikiwemo sakata la wabunge 19 wa chama cha upinzani Chadema waliovuliwa wanachama na mahojiano na baadhi ya wabunge maarufu kama Josephat Gwajima na Jerry Muro kwa tuhuma za kushusha hadhi ya bunge hilo tukufu. Mbali na siasa, marehemu Ndugai aliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba la Selous alimaarufu kama Pori la Akiba la Nyerere, pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Mnamo Julai 6 mwaka 2022, Ndugai alitangaza kujiuzuru nafasi ya uspika kwa hiari kutokana na kile alichokiita sababu binafsi. Hata hivyo, hadi mauti yanamkuta alikuwa ameshachukua fomu ya kugombea tena ubunge wa jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa spika wa bunge na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai. Kupitia ujumbe aliyouchapisha kwenye mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha kiongozi huyo ambaye amelitumikia taifa kwa muda mrefu katika nyadhifa mbalimbali. Ninatoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi CCM, watumishi wa bunge na wabunge wote aliotumikia nao akiwa spika wa bunge letu tukufu, wananchi wa Kongwa, ndugu jamaa na marafiki, amesema Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameongeza kuwa taifa limepoteza mzalendo, kiongozi mwenye msimamo na mchango mkubwa katika maendeleo ya bunge la Tanzania na demokrasia kwa ujumla. Katika salamu zake, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuungana kwa pamoja kumwombea marehemu na kuwaombea wafiwa wote, kuwa na subira na faraja, pamoja na kuwa na moyo mvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin, alimalizia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa mipango ya mazishi inaendelea kuratibiwa na familia kwa kushirikiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku taifa likiwa katika majonzi ya kuondokewa na mmoja ya viongozi wake waliotoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taasisi za kidemokrasia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Katika ulimwengu unaobadilika kila dakika, Citizen inakusogezea taarifa zilizo muhimu kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kwa mitazamo ya kina na kwa lugha inayoeleweka. Hii ndiyo sauti ya mabadiliko. Hii ndiyo Citizen. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kuendelea kutoa maoni pamoja na kufuatilia taarifa mbalimbali tunazokuletea kila siku.